Assalamu alaikum, hamjambo wapenzi watazamaji, karibuni tena katika channel yangu mapishi Husna's Kitchen. Na leo hii nimewaleteni jinsi ya kupika maharagwe yaliyokolea nazi kama unavyoona hapo katika video, matamu sana. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji maharagwe yaliyochemshwa kabisa, hoho zilizokata vipande vidogo vidogo, kitunguu saumu na kitunguu maji vipande kwa pamoja, na vitunguu maji vikata vipande vidogo vidogo, tui zito kikombe kimoja, tui jepesi vikombe viwili, paprika ya unga kijiko nusu cha chakula, manjano kijiko nusu cha chakula, chumvi ya kiasi pamoja na dania ya unga. Kwanza kabisa katika sufuria yetu ambayo ndani yapo maharagwe yetu, tutaanza kwa kuweka hoho tulizokata vipande vidogo vidogo. Hapo tumesaga kitunguu maji, kitunguu saumu pamoja na hoho kwa pamoja, na vile vile pia tutaweka kitunguu maji tulikata vipande vidogo vidogo. Nimetumia vitunguu maji viwili, kwa hivyo tutavitia vote ndani ya maharagwe yetu. Kisha baada ya kuweka mahitaji yetu, tutafuatilizia kwa kuchanganya kila kitu vizuri kama unavyoona katika video. Baada ya kuchanganya kila kitu vizuri, tutafuatilizia kwa kuweka spices zetu ambao ni dania ya unga, manjano, paprika ya unga na chumvi ya kiasi. Kisha tutachanganya kila kitu vizuri. Kisha tutafuatilizia kwa kuweka tui jepesi ambao ni takriban vikombe 2.5. Kwa hiyo tutamimina tui letu jepesi ndani ya sufuria yetu na kisha tutachanganya kila kitu vizuri. Katika matayarisho yetu tutawasha jiko letu ama meko yetu kwa moto mdogo mdogo. Tutabandika sufuria yetu ndani ya meko kisha tutaacha itokote kwa takriban dakika 20 hadi maharagwe yetu itakapoiva. Kisha katika sufuria yetu nyingine tutafuatilizia kwa kupika tui letu zito kama unavyoona katika video. Tutalikoroga huku likichemka polepole, hakikisha haulikorogi sana hadi litakapokuwa sawa. Tui letu zito tutalipika kwa takriban dakika 5 hadi 10 hadi litakapoiva na kuwa zito na vile vile kuwa sawa. Tui letu zito likiwa tayari, tutazima meko yetu na kuliweka pembeni, kisha tuliwache hadi itakapofika muda wa kuweka ndani ya maharagwe yetu. Huku maharagwe yetu yakichemka kama unavyoona katika video, nitafuatizia kwa kuweka pilipili mbichi ambazo sikuwatajia mwanzoni, samahani. Hakikisha maharagwe yako hauyakorogi, kwa hivyo tutayarusharusha kama unavyoona katika video ili kuchanganya na yale ambayo yameiva chini tuyalete juu na yale yaliyoiva juu tuyaweke chini. Na maharagwe yetu yapo tayari kama unavyoona katika video, tutaepua na vile vile kuandaa katika sahani yetu. Kwa hiyo unaweza kuweka tui lako kwa ndani ya maharagwe ama unaweza kupakua maharagwe yako kisha ukanyunyiza tui lako zito kwa juu. Unaweza pia kuyaacha maharagwe yako na supu ili yasiwe makavu kama yangu unavyoyaona kwenye video. Baada ya kupakua maharagwe yako, kama wewe ni mpenzi wa tui, kwa hiyo utamimina ama utanyunyiza tui lako zito kwa juu. Na maharagwe yetu yapo tayari kama unavyoona katika video. Kwanza kabisa yamekolea nazi, ni matamu sana ajabu. Unaweza kutolea maharagwe yako kwa chapati, mahamri ama chochote ambacho utakachopendelea. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, natumai mmeipenda. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Na vile vile unaweza kunifuata kwenye social media zangu kuniuliza maswali yoyote upendayo. Nawatakia Ramadhan Karim wa sahum maqbul na kwaherini.